Mama.
Hali sasa imekuwa mbaya, nguvu ya dhambi imepungua, viongozi wa dini wanaongezeka. Wewe ndio baba wa dunia. Sema jambo, tenda jambo. Zaki, nashukuru sana, hakika wewe ni baba. Sasa nini kifanyike kuhusu hivi viumbe?
Viumbe hawa kupa ukawatume vitaka waende waifanye kazi yetu. Nahitaji kafara ya damu.
Ah, Bi Aisha.
Umezamilia kuniita hilo jina ama?
Kwani kuna tatizo mke wangu?
Yaani haiwezekani utoke kule ufike hapa uanze tu kuniita mimi Bi Aisha. Una mwanamke anaitwa Bi Aisha.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Yaani mimi siwezi kuelewa mume wangu. Unaweza ukawa na mwanamke mwingine huko anakuchanganya akili yako anaitwa Bi Aisha, ndio maana umekuja hapa direct na kuniambia kuniita mimi Bi Aisha.
Mke wangu hapana, mimi nimekutania tu. Unajua kwa jinsi ulivyopendeza, ulivyojistiri, mashallah, nyuso imetaradadi, eh? Nikasema nikutanie tu mke wangu. Nikakumbuka kile kibonzo cha WhatsApp kule mtandaoni. Yule mwanamke mzuri amejistiri, afu anasema mimi naitwa Bi Aisha.
Ah, tuachane na hayo kwanza. Naomba uwahi sokoni basi. Unajua umeacha watoto wako wana njaa.
Sasa kati yangu mimi na wewe nani anaweka watoto wake na njaa?
Yaani wewe muda uliofika hapa yale masiara uko unaniletea, sasa hizi ungekuwa ushafika sokoni na usharudi. Wai bwana mume wangu mimi na.
Aha. Kwa hiyo mimi niende na kaputupu bila hela, alafu nirudi na nini?
Sasa shida hela tu mume wangu na Yesu ungeniambia na mimi tatizo na mambo mengi, hapo pia umenichanganya na masiala yako hayo. Alafu usipende kunitania hayo masiala. Unajua mwenzako na pressure.
Wewe tatizo wivu.
Ah, masiala yako ya kusema kwamba habari za wanawake mimi sizitaki. Wai.
Haya mke wangu.
Ah, Mungu akutangulie.
Haya Allah.
Amina.
Vikio wazubwawe kale na kale ndio vikio, wazubwawe kale na kale ndio, wazubwawe kale na kale ndio. Asante Baba Zaki, wewe ndio Mungu wa kweli, wewe ndio Mungu wa dunia, wewe unaweza na kila kitu unajua, hakuna mwingine. Asante sana Baba Zaki. Asante, asante sana. Nyinyi mmechaguliwa, mmechaguliwa na Baba Zaki kuja duniani, kuja kuifanya kazi. Hatuna muda wa kupoteza. Kazi yenu mlojia hapa ni kwenda kuwamaliza viongozi wa dini, ni kwenda kuwamaliza walioshika dini wote, mkawateketeze wale viongozi wa dini wote na wale wacha Mungu wote mkawateketeze, wale ambao wanafuatilia dini sana mkawateketeze, na msisahau kuleta kafara ya damu. Hapa inatakiwa kafara ya damu, tunataka kafara ya damu na nyama. Hilo ni muhimu sana, na mkifika kule hakuna kuchagua. Wale wote wacha dini, wale wote wenye dini, wote ni kuwaua. Hiyo ndio kazi yenu mtakayokwenda huko mnakotumwa. Asante Mungu Baba Zaki, asante Mungu Baba Zaki. Mnatakiwa mle chakula hiki mshibe, mwende mkaifanye kazi yenu vizuri, hakuna muda wa kupoteza.